Ishara ya msalaba, ndugu zanguni, ina maana nyingi sana, lakini kwa leo tuweze kuona maana chache tu, maana saba za ishara ya msalaba. Maana ya kwanza ya ishara ya msalaba ni kanuni ya imani. Tunapokiri kanuni ya imani, ambayo pia leo tutaikiri, ambayo ni ufupisho wa kilichofanyika katika huu mti wa msalaba, kwamba Mungu aliyeumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo akamshusha mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye akawa mwanadamu, akatoa umbo la mwanadamu, akazaliwa na bikira kwa hiari yake, akaenda njia ya mateso, akateswa, akafa, akafufuka, akapaa mbinguni na ameketi kuume kwa Baba. Kwa hiyo fumbo la msalaba, fumbo la Pasaka ni mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo msalaba hauepukiki kwa namna yoyote. Hivyo ishara ya msalaba ni kiri ya imani, kanuni ya imani. Kwa hiyo tunapofanya ishara ya msalaba, tuwe na hakika kabisa tunakiri kanuni ya imani. Hiyo ni maana ya kwanza ya ishara ya msalaba. Maana ya pili ya ishara ya msalaba ni ukumbusho wa ubatizo wetu. Kila mmoja wetu alibatizwa, na katika kubatizwa kila mmoja wetu alisikia maneno haya, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, kwamba tunapofanya ishara ya msalaba, ishara ya msalaba inatukumbusha kwamba tulibatizwa, tumebatizwa. Na ishara ya msalaba inatukumbusha ubatizo wetu kwamba tuweze kuendana na yale ya ubatizo, tutimize ahadi zetu za ubatizo. Lakini maana ya tatu ya ishara ya msalaba ni ishara ya ufuasi. Ufuasi, kumfuasa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Injili zote Bwana wetu Yesu Kristo, wito mkubwa kuhusu msalaba na ufuasi, anasema yeye mwenyewe kwamba yoyote anayetaka kuwa mfuasi wangu sharti ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Ufuasi kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini maana ya nne ya ishara ya msalaba ni utayari wa kukubali mateso. Unapofanya ishara ya msalaba, ndugu yangu, kumbuka umetupwa katika uwanja wa kuteswa, uwanja wa kukataliwa, uwanja wa kuteseka. Ukristo, ndugu yangu, ni mateso, ni mateso yenye faida. Kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyosema, mbegu ya ngano isipoanguka ardhini na kufa haitoi mazao, lakini ikifa itatoa matunda mengi. Injili ya Yohane sura 12 aya ya 24. Ndugu zangu katika Kristo, tunapofanya ishara ya msalaba tunaalikwa kukubali kuteseka. Mateso ni mengi katika maisha yetu. Kuna magonjwa, kuna shida, kuna njaa. Haya yote ni msalaba. Tuyakubali kwa moyo wa furaha na moyo wa shukrani. Lakini maana ya tano ya ishara ya msalaba ni kinga dhidi ya muovu shetani. Tunapokuwa na misalaba yetu majumbani, maofisini, katika shughuli zetu, tusitumie msalaba kama chombo tu pambo, bali msalaba iwe kinga yetu. Lakini maana ya sita ya ishara msalaba ni nguvu dhidi ya vishawishi. Kila mmoja wetu anashawishiwa, anashawishiwa. Vishawishi, ndugu zangu, havikwepeki. Utashawishiwa mpaka unaingia kaburini, lakini kushawishika ni jambo lingine. Unaweza ukashawishiwa, lakini usishawishike. Tutaweza Kushinda vishawishi kupitia msalaba. Ishara ya msalaba, tutashinda vishawishi vyote ambavyo vinakuja mbele yetu. Ndugu zangu, vishawishi tunavyovipata sio tu vinatoka kwa shetani peke yake. Sisi wenyewe, miili yetu, tamaa zetu mbalimbali, lakini pia na ulimwengu unaotuzunguka, vyote vinatushawishi kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini maana ya saba ya ishara ya msalaba, maana hii ni ufupisho wa imani yetu kwa Utatu Mtakatifu. Na ndiyo maana tunapofanya ishara ya msalaba tunatamka haya maneno: kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nafsi tatu za Mungu, sio miungu watatu, bali ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Hizi ni maana saba za ishara ya msalaba. Lakini Mtakatifu Agostino anaongezea na kusema kwamba ishara ya msalaba inaonyeshwa kumilikiwa na Kristo. Tukifanya ishara ya msalaba tunaonesha kwamba sisi ni wa Kristo, sisi sio wa mtu mwingine, ni mali ya Kristo.